Sabina Marmo ni diwani wa viti maalum kutoka kata ya Karatu katika halmashauri ya wilaya ya Karatu. Tuko kwenye uwanja wa Rhotia. Leo tuko kwenye kilele cha bonanza ambalo tumelianza jana, tunamalizia leo. Bonanza hili nimeliandaa likiwa na timu 8 za mpira wa miguu, ambapo jana wakati tunazindua zimekwisha cheza timu zote 8 na zimetolewa timu 4, na leo zimebaki timu 4 ambao wataenda kushindana,
Mpira unaendelea uwanjani na tukiangalia jana walifanya mashindano ambayo ni Bonanza hapa uwanja wa Rorya, ambapo tukiangalia sasa hivi jana walicheza timu 4.
Hii ni mechi yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Leo ni mfungo wa
na mwisho wa siku mshindi ataenda kupatikana.
wazi, hamna siri.
Na hapa niko na kiongozi ambaye atajitambulisha na kuelezea hali ikoje kwa sasa hivi.
Kila mtu atakaye.
Na kwenye bonanza hili mshindi wa kwanza anaenda kuondoka na pikipiki mpya kabisa ambayo ina thamani ya shilingi 2,250,000. Kama diwani nimeona ni jukumu langu kuhudumia jamii iliyopo, sana sana vijana. Nimeona pia niwahudumie kwa njia ya michezo, na nimewaandalia bonanza hili. Nimetoa kwa malengo mawili. Lengo la kwanza, pikipiki hiyo ya kiuchumi, kwa sababu wataitumia kama bodaboda kuingizia timu itakayoshinda mapato. Lakini pili, itatumika kama usafiri wa kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuisapoti hiyo timu ili waweze kuendelea mbele katika suala zima la michezo. Nimefanya mara nyingi sana tokea nimeingia kwenye udiwani. Mwitikio ni mkubwa sana, tofauti hata na nilivyotegemea. Ushirikiano ni mkubwa sana, mkubwa sana. Naweza kusema nawashukuru hawa waandaaji KDFA, chama cha mpira Karatu, wamenipa ushirikiano mkubwa. Nimepata ushirikiano mkubwa kwa viongozi wenzangu. Jana tulikuwa na mkuu wa wilaya, tulikuwa na dasi, tulikuwa pia na madiwani mbalimbali na viongozi mbalimbali walikuwepo. Kwa kweli ushirikiano ni mkubwa sana. Tumeendelea kuwashauri wadau mbalimbali waweze kutusaidia kuweka uwanja katika hali nzuri ili vijana wetu waendelee kucheza katika hali nzuri na uwanja uwe hata wa kimataifa. Kama halmashauri tunaendelea kuelewana na wadau, na kuna wadau wa Tanzanite wamejitokeza, wameonyesha moyo wa kutujengea uwanja wa bondeni pale Endoro, na tuko kwenye maelewano mazuri. Nadhani muda si mrefu tutaweza kujengewa uwanja mzuri ambao utakuwa kwenye level nzuri. Mimi ni waahidi kama diwani mama, nimebahatika kupenda mpira wa miguu na michezo mbalimbali. Natokea nimeingia kwenye uongozi nimekuwa nikishirikiana nao. Nawaahidi kwamba nitaendelea kuwa pamoja na wao, nitawashika mkono pale ambapo wanahitaji msaada wangu, lakini pia nitaendelea kuendeleza mabonanza kama haya na ligi mbalimbali. Baada ya tukio hili kuna bonanza lingine linakuja la wanawake ambalo litacheza kama sikosei, inaweza ikawa mwezi wa 8 au mwezi wa 9 huko. Niko pamoja na wao, na jana tulikuwa na afisa elimu, afisa michezo wa wilaya, na alizungumzia swala hilo. Tuko pamoja. Mimi ni washauri wananchi wenzangu kwamba tupende michezo, tuwasaidie vijana kuibua vipaji mbalimbali, tuwasaidie vile wanavyotamani, tuwatie nguvu, lakini pia tuwatie moyo waweze kupenda michezo na wafikie malengo, kwa sababu michezo pia ni ajira. Kwa kuwa michezo ni ajira, tutakapowasaidia vijana wetu hata manyumbani kupenda mpira wa miguu, lakini kupenda michezo mbalimbali, unaweza ukamfanya mtoto wako kupata ajira nzuri na akaendelea mbele.
Na tunapoingia uwanjani tujue kabisa kwamba kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kutoka sare, lakini sare tutatoa popote, hata ikifika 100. Kwa hiyo tupambane, tucheze kwa kufuata sheria za mpira wa miguu, tufate kanuni zetu tulizojiwekea za mashindano haya, na tunategemea burudani, hatutegemei maumivu, hatutegemei kupigana, hatutegemei mkimaliza hapa muwe na chuki ya kudumu, kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni amani.
Na tukiangalia kabisa kule, msikilizaji na mtazamaji, ni baadhi ya mashabiki ambao wameshangilia nyumbani hapa, na mashabiki wengi wametoka nyumbani hapa uwanja wa Rorya, ambao pia wamekuwa wakifurahia sana tokea mechi ianze mpaka inavyoishiria sasa hivi, na tukiendelea kabisa kuangalia ni nini ambacho kitaendelea.
Asante sana.
Wewe tulia tu hapo, sisi ndio wazee wa protocol.
Hongera sana.
Wewe unataka kuloa.
Hongera sana.
Mshindi wa tatu
Hongera sana.
wamefanya kazi kubwa, kisicholiza sio riziki. Mwenyekiti wa Chadema wilaya, tumpigie makofi mwenyekiti wa Chadema, ndio amekabidhi zawadi ya mshindi wa tatu, jezi iliyotukuka. Jezi inauzwa, wapigieni makofi, wapigieni makofi. Wanapata mpira pamoja na jezi, tuwapigie makofi tafadhali, makofi ya uzito.
Hongera sana. Hongera.
Mwenyekiti wa CCM wa wilaya kama nilivyoelekezwa, Onesimo njoo karibu yangu. Mheshimiwa anaitwa nani? Anaitwa Wilson Mtuumu. Mshindi wa pili Raha.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametukirimu hali hii ya hewa. Wengine wanasema sio rafiki sana, mimi nasema hali ya hewa ndio rafiki kweli kweli. Tumeiomba misikitini, makanisani na hata kimila. Jambo la pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Sabina kwa kuorganize michezo hii. Tulishirikiana tangu mwanzo kwa kupashana habari kwa hali na mali. Nami niseme huu ni mwanzo tu. Mambo yakienda vizuri, tutaiona Karatu ya michezo ikiendelea vizuri. Jambo la tatu ni hili swala la uwanja. Swala la uwanja tunalishughulikia. Tumeshahamisha shilingi milioni 5 taslim kwenye shule ya Endoro kwa ajili ya kufanyia utaratibu ule uwanja. Yule mwakilishi au yule muhisani wetu wa Tanzanite tutaendelea kuwasiliana naye kwa karibu sana tuhakikishe Karatu inapata sehemu ya kufanyia michezo. La mwisho, kwenye michezo tuna vitu vitatu. Kwanza, mchezo ni afya, mchezo ni ajira, lakini mchezo ni biashara. Tuongee ukweli, na mahusiano. Leo tusingekutana hapa leo, mwenyekiti wa Chadema, mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa halmashauri, kama sio michezo hii. Kwa hiyo michezo ni mahusiano vile vile. Wote walioshiriki wameshinda, lakini mwenye bahati zaidi ni bodaboda.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutamka rasmi kwamba mwenye bahati katika bonanza hii kuliko watu wote ni Bodaboda Football Club. Kwa hiyo kwa kumalizia, ni wakabidhi zawadi yao kama ilivyopangwa na tutaendelea kushirikiana. Asanteni sana.
Kabidhiwa kombe lile na mgeni rasmi Mheshimiwa Jumbe Johnson Mnyanya, diwani wa kata ya Karatu mjini, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karatu.
Hatua ya kwanza, pikipiki ni kadi. Naomba kukabidhi kofia ngumu helmet kwa ajili ya matumizi ya pikipiki.
Kwa sababu mnaenda kupata zawadi hii, mkaitumie katika busara, iweze kuwasaidia katika kuinua kipato cha timu yenu ili muweze kusonga mbele katika hatua ya michezo. Bodaboda mmepewa nini? Bodaboda. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana, kwa wakati mwingine tutakutana tena.
Karibu sana.